Kwa majina naitwa Tula Musa Ngwembe, nimetokea mkoa wa Iringa Mafinga.
Ndio. Ndio.
Nimesumbuliwa na kifafa toka 2012. Nikiwa
Kifafa tangu 2012.
Ndio, ilikuwa likizo ya mwezi wa 4 usiku saa 6 ndio kifafa kiliponianza.
Oh. Ndio.
Babangu na mamangu amenihangaikia sana. Nimeenda mpaka Manyara huko kuna hospitali kunipima na wakagundua kwamba mimi nina tatizo la kifafa, chembe ndogo sana, nayo haionekani vizuri kwenye kompyuta.
Sawa.
Basi tuliporudi Arusha wakanipatia dawa, wakanianzishia dawa inaitwa Phenobarbital.
Sawa.
Nikatumia mpaka nilipofika form 4, lakini bado ikawa bado inaendelea kunisumbua.
Kawa bado ni shida, kifafa kinaendelea.
Ni shida inaendelea kunisumbua. Ndipo babangu mdogo yupo Dar es Salaam.
Sawa.
Anaitwa Paulo Ngwembe. Akanionana na daktari mkubwa wa magonjwa makubwa, ndipo nikapata dawa zingine zinaitwa Carbamazepine.
Sawa.
Ambazo hizo niliambiwa nizitumie kwa mwaka mmoja, na tatizo linaweza likawa limepungua.
Kwa hiyo ukaendelea kutumia dawa sawa sawa na ushauri wa daktari.
Nikaendelea kuzitumia. Ndio.
Ndio.
Huku wazazi wangu wakiendelea kuhangaika na maombi.
Sawa.
Nilipofika baada ya miaka 2016, lile tatizo lilizidi.
Sawa.
Nikipuuza kunywa dawa leo, kesho sifiki.
Likaongezeka tatizo.
Likaongezeka. Baadaye likawa kama kwangu ni changamoto, hata kuendelea na shule nilishindwa. Kwa hiyo likawa ni tatizo ambalo linanisumbua kwa muda mrefu sana. Ndipo ilikuwa mwezi wa 8.
Sawa.
Mamangu mdogo yule pale.
Mama mdogo yule pale yuko wapi?
Yule pale yule.
Mama mdogo yule pale.
Mamangu mdogo yule.
Huyo hapa. Asante sana mama.
Na mamangu mdogo mwingine Na mamangu pamoja na babangu.
Ndio. Sawa.
Walikuwa wanakusikiliza kwenye TV, ukasema tarehe 6 utakuwepo Mbeya. Ndipo
wakawa wanasikia kwenye tangazo kwamba takuwepo Mbeya.
Ndio.
Sawa.
Ndipo wazazi, babangu akaniambia, mwanangu lazima uende Mbeya.
Sasa hiyo mkiwa nyumbani Mafinga.
Nikiwa nyumbani Mafinga.
Sawa.
Nikamwambia sawa. Zote hizi alama hizi nilizonazo mkono sababu ya kifafa.
Kwa sababu unapoanguka kifafa unajikuta labda umeangukia pabaya.
Pabaya.
Ndio maana una alama alama hizi.
Ndio maana na alama hizi, alama zote sio kwamba eti niliumia, hapana. Ni kudondoka kwa kifafa. Kwa kinanidondosha.
Twende.
Na alama nyingine hapa mgongoni nayo nilidondokea kwenye sufuria ya ugali ya moto. Niliungua hapa mkononi hapa begani. Kwa hiyo kimeendelea kunisumbua. Niliporudisha fahamu, kakaangu saizi mwanasheria yupo Simiyu.
Sawa.
Kaambia mdogo wangu, naye alikuwepo. Mdogo wangu itabidi uende kaonane na Sumbe. Mimi nikakaa kimya. Yaani hilo neno nikawa kama nalipuuza. Mimi siwezi kwenda kukutana naye. Hofu ikaendelea, nikilala usiku naota kufa. Yaani zile roho za mauti zinanifuata. Au naona wale watu waliokufaga kwamba kuna fulani alikufaga kwa kifafa, sijui fulani alikufaga.
Kwa hiyo unakumbushwa hizo tu.
Roho zile tu ndo nilizokuwa nikizikumbuka.
Sasa mwisho umekuwaje ukafika hapa? Maana ulikuwa hutaki.
Ndo dadangu yupo pale, ananiambia mdogo wangu leo ni tarehe 3. Tarehe 6 inabidi tuwepo kwa Sumbe. Nikamwambia sawa.
Mje kwenye mkutano.
Tuje kwenye mkutano.
Sawa.
Mimi na wewe tutaenda. Nikamwambia sawa. Kweli mimi kwa muda huo nilikuwa na shilingi 10,000 tu.
Oh.
Lakini babangu alinilipia nauli ya kuja na kurudi, alinipatia 30,000.
Sawa.
Kanambia mwanangu, nakuombea nenda na hii ndio sadaka yangu. Ilipofika tarehe 6 sasa yenyewe ambayo ndio inabidi tunaondoka. Tarehe 6 tukapanda gari mpaka hapa, lakini bado moyo wangu nasema nitapona kweli, sina uhakika. Ninapotoka nyumbani nikakata dawa 3 za kunywa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili ambayo ndio leo ndio siku ya mwisho wa mkutano.
Twende.
Nikaja. Kafika hapa, kufika hapa nilikuwa nimekaa hapa mbele alipokaa mama mdogo hapa.
Hapo mbele mbele. Sawa.
Ulipoanza maombi ukasema hivi, mwenye tatizo la kifafa, magonjwa, yani ukataja kifafa mara mbili. Ukataja kifafa, ukataja ugonjwa mwingine ukaja kifafa. Nikadondoka chini, nikawa sijitambui. Lakini nilikuwa naumwa kukatia hapa kuja huku.
Kukatia kiuno kwenda chini.
Kukatia hapa Kupanda hivi juu.
kwenda juu. Kiuno kuja kifua, shingo huko juu.
Palikuwa pananisumbua sana.
Ndio.
Na hata nikiwa nataka kudondoka, nakosa pumzi, alafu nakuwa na hofu na nina nguvu, alafu ni mzito sana, ndipo nadondoka.
Kuna mtu ana mateso ya kifafa, mtoto wake anaangukaga kifafa kila wakati, mtoto wake anaanguka kifafa, anapoteza ufahamu. Nasema na roho ya kifafa, roho ya kifafa, huna mamlaka kutoka sasa. Achilia hilo anga la mtu huyu, achilia hiyo njia ya mtu huyu.
In the mighty name of Jesus Christ. Roho ya kifafa, roho ya kifafa.
Ndio nakuja kuzinduka niko hapo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu toka nilipofika mpaka dakika inavyoongea sijaipata hofu, sijanywa dawa mpaka saa hizi, dawa zipo kwenye mkoba kwa dada.
Na kifafa hujaanguka.
Na sijadondoka mpaka saa hizi.
Mpa Yesu makofi ya kilo.
Ambayo ni jambo lilikuwa haliwezekani kabisa. Yaani isipite siku sijanywa dawa. Hicho kitu kinanitokea, lakini nashangaa toka nilipokuja Ijumaa mpaka leo Jumapili sijakutwa na tatizo lolote mpaka dakika hii.
Mungu amekuponya na kifafa.
Amina. Namshukuru Mungu.
Tangu 2000 na
2012 mwezi wa 4.
Oh. Na hizi ndio alama ambazo ulikuwa unaanguka.
Hizi alama hizi zote hizi.
Fanya hivi mami.
Hizi zote hizi alama hizi zote na alama nyingine hii hapa dada hii.
Sogea na mimi nione mhubiri.
Hii alama niliungua hii.
Hii uliungua nini?
Niliungua kifafa nacho.
Uliungua nini?
Niliungua na maji ya uji. Hii.
Ukaangukia kifafa ikakuta ukaangukia kwenye maji ya uji.
Kikanidondokea kwenye Maji ya uji na kwenye kigai kavunjika.
Shetani anataka kukuharibia kasura, naona kasura kazuri.
Hizi zote hizi alama hizi zote ni za kifafa hizi.
Hebu Angalia huko Watu, lengo watu waone.
zote.
Unajua Sumbe akiona hapa watu wengine.
Hizi alama hizi zote kwa ajili ya kifafa.
Hii hapa angalia.
Hii. Nyingine hii bado mbichi kabisa. Hiki yote ni kwa sababu ya kifafa.
Yesu amekufanyia haya.
Amina.
Utarudi nyumbani na furaha na wazazi nafikiri wanakuwa.
Hata saa hizi, yani toka hiyo juzi ambayo sijanywa dawa jana, leo ni kweli nina furaha sana sana. Na nikasema siwezi kuondoka bila kukutana na wewe wala nikushike mkono. Na nitatoa sadaka yangu leo.
Lakini So umekutana na Yesu.
Nimekutana na Yesu na wewe pia.
Na mimi pia.
Kwa sababu bila wewe nisingekutana na huyu Yesu. Bila wewe nisingepona mimi leo.
Unaona mateso haya tangu 2012.
Asante.
Ukafanikiwe.
Asante
na ukawe faraja kwa wazazi wako.
Amina.
Mungu akubariki sana. Barikiwe sana. Nenda, nenda. Amina mama. Amina.